Tarehe 1 za mwezi wa 7 2026 ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe na Baraka, droni za M23 zashambulia raia eneo la Mshimbake. Kamanda Dawa ya Panya azungumzia kuhusu usaliti ndani ya FARDC pamoja na kuzungumzia hali inaendelea huko maeneo ya vitani Minembwe. Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, wazalendo wapiga hatua kubwa kwenye uwanja wa vita. Kwa upande wa Uvira, James Fyeka adui awatupia lawama baadhi ya viongozi wa wazalendo kuto kupigana, badala yake kwenda kuweka kambi maeneo ya Runingu. Kinshasa, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aunga mkono mabadiliko ya katiba. Huko unasikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kupitia Mutula FM huko maeneo ya Shabunda, na vile vile endelea kutusikiza kupitia Mwangaza TV, na usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka ndani ya Baraka ambako drone ya M23 yashambulia raia eneo la Mshimbake. Mapema kabla ya kumaliza sikukuu ya miaka ya 66 ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jiji la Baraka, vilio vilisikika baada ya ndege isiyokuwa na rubani maarufu kama drone ambayo inasadikika kutoka kwa upande wa M23 kuangukia maeneo ya Mshimbake na hivyo kusababisha maafa makubwa. Drone hiyo ambayo ililenga maeneo yenye makazi ya raia wengi ikiwa ni pembezoni kabisa mwa kambi la jeshi ya wanajeshi wa Burundi liliweza kushuhudia likifanya maafa hayo na baadhi ya raia kupata majeraha na hasara ndogo ndogo kuweza kusajiliwa. Kupitia Baraka1 TV tulizungumza na kamanda Dawa ya Panya na kujua kiini haswa cha mambo hayo kutokea ndani ya jiji la Baraka, na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Jambo sana ndugu wazima.
No, sisi tuko salama, labda za kwenu kwenye uwanja wa mapigano kule, mazingira yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kuona tunasikiana tena sauti.
Naam.
Ni komanda d'operation wa mouvement ya APC inayoongozwa na General James Fikadu. Ni wenu mzalendo mwenye alikubali kufia nchi yake, komanda Dawa ya Panya.
Komanda Dawa Komanda Dawa Panya, kuna habari nyeti ambazo zipo sasa hivi. Tukizungumzia ambayo yalifanyika tarehe 30 siku ya Independence Baraka, na pia kuna tetesi zingine ambazo ziko zinasema kwamba kuna wanajeshi wa M23 ambao wako wanajigeuza kuvaa nguo za aibu. Hizi vitu viwili tutazungumzia hivi. Tuanze kwanza na swala la Baraka. Nini ambacho kimetokea Baraka?
Ndugu journaliste, ni mambo yenye iko sa vile flu. Unafuata ndugu journaliste, kwa sababu vita iko Minembwe na ndio kwenye tuko tunapambana na adui. Adui haiko ku point zero, adui haiko Mikenge, adui iko Minembwe kule kwenye tuko tunapigana naye kwenye ile entité yenye kubakia yasie kurécupérer. Ile entité yenye adui anabakia nayo ndio tuko tunapigana juu ya kurécupérer na kote ya Muramvya huko. Kenye kinatushangaza souvent kuona drone juu aseme ke drone ni ya ba M23 inatoka kwenye kuma position ya M23 ike kuattaquer position ya Barundi mu axe ya Baraka. Ndugu journaliste, ile kitu nilipokea ile message na nikaangalia nikasema kweli trahison inatapita sasa kipimo. Trahison yetu ya Congo inatapita kipimo parce que kila siku niko naonesha wenzetu wazalendo ile banaanza kutuweka en général mwikale fasi moya mtuchunga tuwapatia ordre ni ya kupenda kutuéliminer. Banakiangalia Barundi basoda Kirundi biko déterminés mu nchi yetu ya Congo ya kutetea nchi comme bakongole benye abana hata na origine mkongo mais biko déterminés. Sasa banaanza kuharibisha mipango ya FARDC bale batraîtres. Ndugu journaliste, na waza kulikuwa trahison ilikuwa shafanyika, mais commandant d'opération Barundi mwenye alikuwa muaxe ya Minembwe alonishaka bazalendo mutembee tutembee tureculer hata kwanza hata combien de mètres wala kilomètre ngapi Tusimamie hapa tuangalie sisi tutafunga, paske mimi naona armée yenu FARDC inaanza fanya trésor huko, isikienda kubawisha na mwe kule kumbele, msiresiste, murudie mufate kwanza gisi tunabonesha ile yote ile maidée yenye Barundi tunaweza tembelea nayo inataka kubaponza ile mema mazuri yenye biko banatuonesha Barundi inataka kubaponza kukia kubaattaquer haina bure. Ndugu journaliste, depuis tuko leo ndo mimi nasikia bana drone inaenda kuattaquer kaya Barundi depuis tuko mufro
Eske
leo ndo mimi
tunaenda sema kwamba hiyo drone ilitoka Minembwe inapita hii milima yote mpaka inakuja inaingia muvile ya Baraka bila kuonekana na services zetu za sécurité na renseignement?
Kwa kweli ndugu journaliste, hata na sisi wengine hatujaelewa kwa sababu ukiangalia distance yenye Minembwe iko na drone ivuke Minembwe ike kufanya attaque mu Baraka centre, vraiment ni kitu kimoja kenye make batu yote na bapoliticien yetu aba découvrir kitu hata kimoya. Sasa mushie na sisi tunaanza kuwaza peut-être kuko ba traîtres déjà bako ndani wala ba infiltrés wenye basha kutuingia kati, banaanza kutembea musie sie wala mu entre ba M23 wenye basha kufanya wala kujiinfiltrer, banaanza kufanya ile magave ya kwanza kupandisha drone na inaanza uwa watu. Mais kusema kweli drone gisi inaua inaanza kuattaquer watu kiolela, na si wenyewe hatucomprendre, ndugu journaliste, hatucomprendre vraiment. Ile ni kitu hatuya comprendre vraiment.
Je, eske ili swala alingiliani na kuhusiana, kuna habari ziko zinakuja kwamba kuna wanajeshi wa M23 wako wanaanza kuvaa hizi tenue za ibu kwa sababu watajificha sura, hawataonekana na wanajichanganya na maunité zingine za ibu. Je, hawezi kama labda wanaweza kutumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuanzisha hizo operesheni za kinyume na utaratibu?
Asante sana ndugu journaliste. Kwa kweli ni kwa gisi mko mnapokea message mko mnaipokea ya kuachana na bengine wenye bako secteur nabo wanaona nabo visuel nayo ya kuachana, kwa sababu sisi tunaweza kuwaza paske hatuko tena Katogota leo, tuko hapa, unajikuta benye walibakia kule chini banaweza kutupatia message musanse yenyewe tuko en absence ile fasi, tunaweza kusema ni kweli bako ya wanaweza kuvala matenue FARDC na banatuingia ndani, banaingia muvila na kucontrôler vile yote na wanafanya manani maenquêtes yote yenyewe wanapenda na maposition na kujua maposition kwenye bazalendo wanasimamia. Sasa ile kitu ni kitu kenye tuko tunajifunza sana, isiko kitu kenye kitakia kutugombanisha entre nous avec gouvernement yetu, parce que tunaona si bazalendo tulikamata arme ni juu ya kudéfendre pays yetu, hatukukamata arme juu tukale juu ya trésor wala wanipatie makuta niko commandant fulani ni kule.
Baada ya kuzungumzia kuhusiana na hali ambayo imeweza kujitokeza maeneo ya Baraka, Kamanda Dawa ya Panya pia amewataka raia ambao wako maeneo ya Minembwe kuwa tayari kupokea wazalendo, maana mzalendo hayupo kwa ajili ya kuiba ng'ombe wala kunyanyasa ama kutesa raia wanapatikana maeneo ya Minembwe. Badala yake wazalendo wapo kwa ajili ya kuweza kulinda raia pamoja na mali yake, na hivyo wanahitaji raia wote wa Minembwe kuweza kujitokeza kwa ajili ya kuwasapoti na kuwapokea wazalendo ambao wapo kwa ajili ya kulinda nchi pamoja na mali yake. Mengi na zaidi, huyu hapa Kamanda Dawa ya Panya.
Gouvernement isiko na kwanza raia. Unafuata bien ndugu journaliste, gouvernement isiko na kwanza raia, Bafulero baliibiwa
Lakini nyinyi nyinyi ni serikali, nyinyi sio wauni kama wahalifu wa M23. Nyinyi ndio mnatakiwa mlinde raia na mali yake.
kama kawaida, exact. Kama sisi tunaweza kubahatika, si kama tunaweza kubahatika sisi wazalendo na FARDC tunaweza kubahatika, tunabakamata biko na mangombe kweli, ni batu wenye wanashikilia silaha. Hakuna mchungaji wa ngombe benye bana masila biko natupiganisha, mais hatuwezi kamata ngombe ya watu tukule, hapana. Tunaweza kamata ngombe tunapeleka ku gouvernement, tungali muvita, ndugu journaliste, tunaiweka ku gouvernement. Vita kisha isha, tutaita ile population yetu, mwende mwangalie mangombe yenu ku gouvernement, mwangalie kya kufanya. Gouvernement yao peke inaanza kuangalia, we alama yako ya ngombe iko wapi? Alama yangu yo ikamata. Hatuko jua kubeba ngombe ya mutu muaksha Minembwe bayue vile bafungula akili. Hatukubeba ngombe ya mutu na tuwezi iba cha mutu. Kama tunaweza kubeba cha mutu, Maana yake tuko muvita, tunamulindia usalama ya ile kifugo kyake, paske ng'ombe tukipiga risasi ng'ombe itatawanyika, hata pata hata moja. Tukipiga risasi mkiraro hakuna ng'ombe itabakia, ndugu journalist.
Kwa maana hiyo unahakikisha nini raia wa Minembwe kuhusiana na ng'ombe zao na ujio wenu? Je, wawaogope ama wajiandae kuwapokea?
Sisi ni kuambia population yetu ya raia yote tu nzima ya Kongo mzima na Minembwe yote, si hapa tusha kufika na tuko ndani.
Mm. Mhm.
Banasemaka bibi mkubwa akishaolewa anakatalaka aseme mi hapa nitabanduka, nishafika, nishaolewa. Na ndio vile na sie Minembwe tushafika, hata banduka tushaingia na tuko ndani.
Mhm.
Hebu walikuwa wanajitapa oh, banayua politiki, mais sie tuko ndani na tuko tunapigana vita. Ijapokuwa yuko nakuwa na appui ya Rwanda, ndugu journaliste, Rwanda sichoke kuendelea kuongeza appui yake na mapuissance, tutashinda hii vita tu.
Mm.
Parce que vita tuko tunapigana huko, ndugu journaliste, haina tu ya watu Twirwaneho, ni Rwanda nzima. Hii Minembwe ni Rwanda yote mzima ndio tuko tunapigana nayo.
Mm.
Ni Rwanda akuyakwaka vita kupigana huko, napiga drone, avion de chasse yulu ma ardhi yote nafunguka kwa wazi, mimi mnafanya 2 semaines 3 semaines moto na waka. Ni vita tena. Hapo watasema ni wa civil. Kama tuna resiri Minembwe, mtasema ni wa civil hapo. Ndugu journalist,
Mm.
vita Minembwe 2 semaines moto na wakaka huko, 2 semaines haizimiki moto. Il faut voir mabox na mabox ngapi taisha huko ya Minembwe, ya masasa na manini. Ni Rwanda yote mzima ilikuwa Minembwe. Nguvu walikuwa nayo haiko tena ya leo, na hakuna tena njia ya mtu kukia kusaidia wase kupita, hakuna.
Unawaambia nini raia wa Minembwe wajiandae nini kutoka kwenu kwa wazalendo?
Ndio ndugu journalist,
Kwa sababu wanaogopa wazalendo.
tuko ndani, batukaribishe, si hataua mtu, atukukia jua kuua mtu, tunakia kuproteger kila Mkongomani.
Mm.
Tunafuata ule mwenye anatugombanisha, tunafuata mtu mwenye anashikilia silaha, hatufati population yetu ya Kongo nzima na population ya Minembwe, hakuna mtu. Batupokee kama vile batoto ya Kongo, batupokee na roho moya, atukukia kuwa mtu na tuna na probleme na mtu.
Baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya jiji la Baraka, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, pamoja na Minembwe ambako Baraka drone isiyokuwa drone ya M23 imeweza kuanguka na hivyo kusababisha maafa makubwa kwa baadhi ya raia, na imeangukia pembezoni kabisa mwa kambi ya jeshi ya wanajeshi wa Burundi, pia kuweza kuleta athara kubwa. Mpaka sasa hivi bado serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaidi kwenye operesheni Sokola ya pili Kivu ya Kusini haijazungumzia kuhusiana na hali hiyo, lakini imeweza kusikitisha na kusababisha wananchi pia kujiuliza masuala mengi, drone ya M23 kutokea wapi mpaka kuja kuanguka maeneo ya mji kama vile Baraka. Baada ya taarifa hizo kutoka Kivu ya Kusini, na tupande moja kwa moja huko Kivu ya Kaskazini ambako wazalendo wapiga hatua kubwa kwenye uwanja wa mapigano. Mwezi huu wa sita umekuwa ni mwezi wenye mafanikio na mwezi wenye kuleta matumaini makubwa kwa wanajeshi wa wazalendo ambao kwa upande mmoja wanashirikiana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Ndani ya groupmenti ya Kibabi katika utawala wa Bahunde, Jenerali Kigingi Kotala Dedie akiongozana na makundi ya wazalendo wenye muungano wa makundi matano ambao kwa upamoja wanaitwa CMPDN. Makundi matano ambako ni pamoja na FDDH pamoja na Pareco Tuku, pia ikiwa Pareco FF pamoja na CP. Makundi hayo ambayo yaliweza kuongezwa katika operesheni ya kipekee, operesheni ambayo imekuwa ikiongozwa na Kamanda Malales. Walifanikiwa kuwatwanga magaidi wa M23 katika huu mwezi ambao tumewacha, mwezi wa sita, ikiwa ni mwishoni kuelekea mwezi wa saba 2026. Tujikumbushe baadhi ya maeneo ambayo kwa mwezi huu wa sita yameweza kuleta matunda makubwa kwa majeshi ya wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maeneo kama Lumbishi, Kashake, Kashoke, Manyagara, Kiganu, Kawele, Kasenyi, Ibumba pamoja na Luke. Haya ni maeneo ambayo hapo awali yalikuwa chini ya mikono magaidi wa M23, lakini kutokana na moto mkali ambao wazalendo walionyesha kwa mwezi huu wa sita, walifanikiwa kuchukua hayo maeneo na hivyo kuweza kuwadhibiti magaidi wa M23. Vikosi maalum vya wazalendo chini ya Kamanda Malales walifanikiwa kuweza kuchukua silaha aina ya AK47 15, PKM pamoja na silaha ya masafa marefu ambayo ni Mortier 60 kutoka chini ya mikono ya magaidi wa M23. Kwa sasa wazalendo upande wa Kivu ya Kaskazini wanazidi kuonyesha umahiri mkubwa huku wakikimbilia pembezoni kabisa kuingia ndani ya kitongoji cha Rubaya ambako kwa sasa kiko chini ya mikono ya magaidi wa M23. Licha ya hivyo, M23 wameonekana kuanza kutafuta namna ya kutoroka maeneo ya Rubaya, huku majeshi ya Ufaransa wakiwa wa kwanza kuanza kuondoa vikosi vyao maeneo ya Rubaya. Mengi na zaidi kutoka jimboni Kivu ya Kaskazini.
Jambo Wakongomani, jambo Wazalendo. Tuko hapa Nord Kivu, territoire ya Masisi, groupement ya Kibabi, chefferie de Bahunde. Nitangia juzi ambapo wanamgambo wahuni wa M23 bari RDF walianza kutusheta kidole, wakianza kupiga kwa wazalendo, na hapo hapo ndipo jemedari Lieutenant General Kigingi Kotala Dedien akapanga vizuri vita ya kuwapiga awasukume, kwa sababu walikuwa wameisha sogelea sana. Ndiyo maana mwa hii asubuhi ya leo coalition ya CMPDN, muungano wa vyama vitano FDDH, Gave, Pareco Tukuru, Pareco FF na CRD, zina vile vyama vinaongozewa na jemedari Kigingi Kotala Dedien, waliwapiga wahuni Rumbishi asubuhi ya leo, Kashovu, Kasake, Marangara, Nyakigano, Kawere, Kasenyi, Bumba na Ruki. Waliwapiga na kuwachagi vizuri sana, na hapo hapo wazalendo wamefaulu, coalition ya CMPDN imefaulu kuwapiga na kuwatosha mahali walipo. Hapa niko Kasenyi Bumba, ambapo unité spéciale inayoongozewa na Kanali Banona anayejulikana kwa jina la Malalezi, anatumika usiku, Hibu de la coalition, aliwapiga vizuri sana hapo Bumba, ukilima moja hivi Muchibabi, chefferie de Bahunde, akawachagi plus de 15 AK 45 47 plutôt, akawachagi PKM, akawachagi mortier 60 na vifaa vingi vya kutumikisha 12.7 na vifaa vingi munaviona, mabombe ya RPG amewachagi sana na kuwapiga. Hiyo ni mdundo. Na hiyo coalition ya CMPDN inayoongozewa na Kigingi Kotala Dedien iko tayari na inaendelea, itampiga adui mpaka kumfikisha mwishoni. Ninawatangazia Wakongomani wote wenye kuwa mwinchi, wenye kuwa diaspora, wa diaspora wote bako Amerika, Ufaransa, watu sapoti coalition ya CMPDN iko inapiga adui na kumchagi, iko inapiga na haina mzaha. Mimi nakwambia kama coalition imeisha jitoa na tutampiga adui mpaka kumfikisha kwenye alitoka kule Kusabini. Na ni hivyo hivyo tunaendelea, tumewachagi kwa hii asubuhi ya leo, na magharibi tutawachagi, na kesho tutawachagi mpaka tutawaneutralize kwa mwisho. Na leo ilikuwa tarehe 27 za mwezi wa 6 2026.
Na kesho tarehe 1 tutakuwa tumeisha fika Rubaya, Mushaki. Tuko tayari kumupiga na kumrudisha kwenye ametoka. Tunawashukuru Wakongomani, tunamshukuru Tshilombo president wetu, tunamshukuru president wetu wa chama cha coalition CMPDN Chigingi Kotara Dedien, na tunamshukuru chef d'état major general wa FARDC ambaye halali kamwe kutusapoti kama wazalendo ambao wanampiga adui kwa aksa ya Katoi, Masisi Katoi. Mungu amulinde na amubariki, na kwa usasusi najua tutampiga adui mpaka mwisho. Ilikuwa kwa hiyo Wakongomani.
Tukirudi kwa upande wa Kivu ya Kusini, Jenerali James Fyeka Adui awatupia lawama baadhi ya viongozi wa wazalendo ambao wamekubali kutoka kwenye uwanja wa vita na kuja kujirundika wote maeneo ya Runingu. Runingu siyo eneo salama kwa kuweza kuwaweka maelfu ya wazalendo, maana ni muda wote ambako ndege isiyokuwa na rubani drone za M23 zinaweza kutumwa na kushambulia wazalendo mahala ambako wanapatikana. Siasa ya kuwatoa wazalendo kwenye uwanja wa vita na kuwaweka sehemu moja, hususan maeneo ya Runingu, ni siasa ambayo iko katika hatari kubwa, na hivyo wazalendo wanatakiwa waweze kufungua macho kwa ajili ya siasa hizo ambazo zimeungwa mkono na kamanda wa majeshi jimboni Kivu ya Kusini, Komanda Region. Kwa upande wake, Jenerali James Fyeka Adui, kiongozi wa movement ya APLC, amesema kwamba yeye hayuko tayari kutuma vikosi vyake maeneo ya Runingu, badala yake anahitaji kupangiwa sehemu ambako kuna adui, kwa mfano Katogota, Kageregere, Minembwe, Point Zero na sehemu zote ambazo kuna mapigano. Na vile vile amewashauri baadhi ya makamanda kutokuendelea kuweka wanajeshi wao maeneo ya Runingu, maana ni kuwaweka katika hatari kubwa.
Napenda kusema ya kwamba tangazo litaleta kwa wenzetu wa viongozi na unité spéciale iko hapa kama vile mwakilishi hadi Milogo. Mnatuuzisha. Tuko na structure ine. Tuko na structure ya afande ya Kutumba. Tuko na structure ya afande Alexis Mwamba Dunia. Tuko na structure ya afande kama Amando, structure ine. Hizo structure zinahusisha wazalendo. Hatuwezi kubali tutoke Uvira, tutoke Luvungi, Runingu. Runingu kuko front. Runingu kuko adui. Kwa nini tuache adui Katogota? Tutoke Uvira, twende Runingu. Tutoke Katogota, twende Runingu. Tunapenda kusema tufuate adui Katogota, tufuate adui Kuilima, Runingu kuko ni ndogo wanaweka kambi ya wazalendo. Jua ya kwamba drone zitawamalizia pale Runingu. Mimi nasema unité spéciale huko hapa. Hakuna siku mtanionaka Runingu. Kama mnapenda kunitafuta, ni wewe Katogota, ni wewe Kageregere, ni wewe Muramvya, ni wewe Minembwe, ile d'accord. Lakini kusema Runingu hutaniona bwana. Ambia komanda leo. Najua komanda leo nitakutaka. Na message mfikie, sitaenda Runingu. Naenda Katogota, naenda Kageregere, naenda Mitamba, naenda Minembwe, Bijombo, pasi kwenye kwa adui. Pwezero nitakwenda, niko d'accord. Hata nikuwa sikuwa na soda. Mimi mwenyewe nanyangoloka hata msate ya bunge na kichwa. Soda wewe choka niache kunyamweka kumsaidia. Na silaha ndamsaidia, wewe twende nikufuro. Lakini kusema tutoke Uvira, tutoke Luvungi, twende kule Runingu. Mtamu. Na Yusa, tufikishe message, hakutakwenda Runingu. Kama kitu kusema mtakwenda, mimi siko d'accord. Lakini kwa kitu special, msiko nifunga sema mimi na asi hapana. Nitakwenda kufura. Merci.
Huko unazidi kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka 1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 1 za mwezi wa 7 2026 ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Matangazo haya pia unayapata vizuri kupitia Mutula FM kutoka maeneo ya Shabunda, na vilevile usikose kuendelea kusikiza Mwangaza TV ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na usikose pia kuungana na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Na baada ya taarifa hizo kutoka jimboni Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini, kwa upande wa Kivu ya Kaskazini, wazalendo wanaendelea kufanya kazi kubwa ya kumkunguta adui. Pia Kivu ya Kusini, James Fyekadui awataka wazalendo kuondoa wanajeshi wao Runingu, maana ni kuwaweka katika hatari ya mashambulizi ya drone kutoka kwa M23. Tuingie jijini Kinshasa ambako Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aunga mkono mabadiliko ya katiba kupitia kongamano la mabadiliko ya katiba, na pia tarehe 30 za mwezi wa sita, sikukuu ya miaka 66 ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kutokana na hali ambayo inazidi kuzungumziwa ya mabadiliko ya katiba, ameonyesha kuto kupendelea upande mmoja, huku akisema tunaishi katika nchi ya demokrasia na kila mwanadamu, kila mwananchi ana namna yake ya kufikiria, na hivyo katika nchi ya demokrasia sheria inabidi itumike na vitengo mbalimbali vya serikali pia vinabidi vifanye kazi kwa ajili ya kuweza kuweka ustawi mzuri kwa wananchi wote, na hivyo kuweza kukubaliana moja kwa moja na mabadiliko ambayo yako yanaendelea sasa hivi kwa ajili ya katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kupitia Baraka 1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 kupitia matangazo ya Baraka 1 TV. Majira ya saa 6 tutazungumza mengi ambayo tutazungumza na Kamanda Dawa ya Panya, na vile vile saa 9 tutazungumza kuhusiana na uhuru. Je, Kongo tuko uhuru au bado kuna mambo ambayo yamefichwa kutokana na uhuru wetu kutoka kwa Wabelgiji? Bye bye na wakati mwingine.